Kikubwa zaidi ilikuwa ni kwamba hakuwa amefata utaratibu, kwamba nyimbo ilitoka kabla haijaja kutazama, haijapitishwa kwenye sehemu zile ambazo anatakiwa kupitisha. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na sasa tunaona Ney kila mara huwa anakuja hapa na kila muda huwa anaitwa. Vipi counseling ambazo mnafanya huwa hazitimii?
Hapana, kumcancel mtu na kumfundisha huwa hakuishi mara moja mara mbili. Elimu inapoendelea kuwa ya kutosha ndivyo mtu anavyoenda kurekebishika. Naona? Kwa hiyo kama kuna mapungufu bado yalikuwepo, basi anastahili kuitwa na kuelimishwa tena.
Kilio kikubwa cha wasanii kilikuwa ni kuwepo kwa representatives katika bodi ya BASATA. Na sasa hivi tunamwona Mwana FA pamoja na Mtambalike wameingia huko. Unaona vilio vya wasanii vitatimia kutokana na kuwepo kwa watu hao wawili katika bodi?
Kwanza kuwepo tu kwa wasanii pale ni jambo jema. Sasa wale wasanii waliokuwepo pale wanatakiwa kufahamu wamekwenda kufanya nini. Ni wasanii ambao wanajitambua, wamekuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu, na nadhani watakapokuwa wameingia kwenye bodi watajifunza zaidi na kutazama na kuja kwa wasanii kuona ni nini ambacho wanaweza wakakiongelea pale. Kwa hiyo mimi naamini hawawezi kwamba watamaliza vyote, lakini kwa nafasi ile ambayo wamepewa, kwa muda watakao kuwa wamekaa na wakiwa makini, basi wataivusha sanaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na atakayepokea pale ataitoa pale walipoipokea na kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jambo la mchakato, sio la mara moja kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, fungiwa.
Hapana, hapana, kwa sababu kama ingekuwa ni kama atakuwa ni tofauti sasa na zaidi ambavyo wahusika wameweza kumuelimisha na yeye akakiuka, then basi inaweza ikaleta shida, lakini hapakuwa na kitu chochote cha hivyo. Ni swala tu lilikuwa ni kuzungumza naye vizuri kama msanii na sisi wasanii wenzake kwamba tufike mahali basi sheria zifuatwe. Utakapokuwa huendi kwenye sheria basi itakusumbua tena. Kwa hiyo mimi naamini Ney pia ni mtu mzima. Hata kama aliitwa mara mbili mara tatu, yeye mwenyewe mpaka leo ameshajielewa. Na hata mazungumzo tulikuwa tumezungumza leo yalikuwa ni mazungumzo ya kueleweshana. Kwa hiyo naamini hadi leo alipofika atakuwa amejifunza, na sidhani kama kutakuwa tena na kitu kama hicho.
Wito wako kwa wasanii?
Mimi ninachosema ni kwamba wasanii wote ambao tunafanya sanaa nchini Tanzania, tujue tunafanya sanaa lakini hatuko juu ya sheria. Na lazima tufate sheria, kwa sababu sheria ndizo zinazotusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa usalama. Kwa sababu ukienda nje ya sheria, kitu kitakacho kuja kukupata kinakuwa ni kikubwa na cha shida. Alafu labda unaweza ukamlaumu mtu fulani, ukalaumu baraza, ukalaumu maneno mengi yakawepo, lakini kumbe wewe mwenyewe haukuwa umesimama katika mstari ulioko. Kwa hiyo wasanii wote Tanzania ndani na nje, ni vizuri tukaja BASATA, tukachukua kile kitabu cha kanuni na sheria, tukazisoma, tukazijua na tukawa aware hiki kimetoka, kuna kile kimetoka. Kwa hiyo ni vizuri tu tukafata, hiyo itatusaidia. Na hata kama tunaona sheria nyingine zinakuwa juu zaidi, bado tuna nafasi ya kuja kwenye baraza na kuzungumza na viongozi kwamba hizi sheria pia na nyinyi mlizozitunga kwetu sisi ziko hivi, tuna waziri, tuna sehemu za kusemea. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.